Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo yanazidi kuwa makubwa, mambo yanazidi kuwa mazito. Sasa hivi hapa bwana, tumepata sauti au voice za MWIJAKU akikiri kabisa kwamba bwana, yeye ni kweli NANDY alitaka kumlipa zaidi ya pesa za Tanzania 1,800,000 kwa ajili ya kumchafua ZUCHU mitandaoni, lakini MWIJAKU akawa amekataa zile pesa na kusema kwamba ZUCHU ni mtoto wa kike mdogo anayehangaika kutafuta, anayehangaika na mziki wake, kwa nini nimchafue? Akamwambia NANDY, kama unanipa hiyo pesa kama kakako sawa, lakini sio unanipa hiyo pesa kwa ajili ya kumchafua mtu. Sasa watu wanajiuliza kweli MWIJAKU au maneno ni ya kweli au anatafuta kitu WCB? Unajua tena zile, inawezekana kuna njia fulani hivi ya kutaka kuingilia sehemu, kwa hiyo lazima uonekane kwamba wewe ni mwema na agu unawatetea sana kwenye mambo makubwa makubwa. Kwa kama hili jambo ambalo NANDY inasemekana kwamba NANDY alimpelekea taarifa MWIJAKU kwamba bwana MWIJAKU, naomba umchafue ZUCHU mitandaoni, lakini MWIJAKU anasema nilizikataa zile pesa. Hatari kweli kweli. By the way, taarifa iko hivi. NANDY tunafahamu ni barozi wa kinywaji kimoja hivi cha pombe, na ZUCHU kuna story hapo nyuma kwamba bwana alishagawahi kupelekewa kinywaji cha pombe na akawa amekataa kukitangaza kwa sababu kutokana na dini yake haruhusiwi kutangaza mambo ya pombe. Kwa hiyo kile kinywaji bwana lile kampuni likawa limeenda kwa NANDY. Kwa hiyo sasa NANDY alikuwa anajaribu kumwambia MWIJAKU kwamba MWIJAKU aandike kwamba hakuna msanii ambaye anaweza akapokea dili kubwa kama yeye hapa Tanzania, lakini vile vile kupokea dili lenye pesa kubwa kama yeye hapa Tanzania, na hakuna msanii ambaye anaweza akapangwa naye kwenye link za kupokea madili makubwa makubwa, maubalozi, endorsement na nini na vitu kama vile. Kwa hiyo manake kitu ambacho NANDY alikuwa anajaribu kukifanya ni kwamba MWIJAKU aaminishe kwamba watu kile kinywaji hakikuanzia kwa ZUCHU kama ambavyo tetesi zilifahamika, bali kile kinywaji kilienda moja kwa moja kwa NANDY na NANDY akawa amepokea mchongo. Unaona bwana. Sasa MWIJAKU hapa kuna sauti zake ambazo zinasikika akikiri kwamba ni kweli NANDY alijaribu kumtumia lakini alikataa. Sauti zenyewe ziko hivi.
Taka kunilipa shilingi 1,800,000 post kwenye ukurasa wangu, na aliniambia nitakurushia kwa CRDB, kwa benki yangu, kutoka benki kunihamishia kwenye simu yangu, lakini nikamwambia hapana, kama utanipa pesa kama kaka yako, lakini sio kunipa pesa nimzungumzie mtu. Mtu ni kijana mdogo anapambana kwenye kuimba na anaimba vizuri. Kwa hiyo kwenye hizi dili zenu za ndogo mimi mkiniingiza mtakuwa mmenikosea.
Hiyo ni sauti ya MWIJAKU akijaribu kusema kwamba bwana yeye alikataa milioni 1.8 aliyopewa na NANDY kwa sababu tu aweze kumchafua kwenye akaunti yake ya Instagram. Akasema hizo dili zenu ndogo ndogo mimi siwezi kuzifanya na utakuwa unanikosea kuniingiza kwenye dili ndogo kama hizo. Alafu pia NANDY ni kijana mdogo sana anayehangaika, anayepambana kuhakikisha kwamba mkono unaenda kinywani. Leo nimzungumzie vibaya, taonekanaje kwenye jamii? Huyu akaja akasema MWIJAKU, mnamwamini kweli? Yeye ni chawa na hapo sikute haumii wala nini, yeye anaenjoy tu. Mwingine akaja akasema anaenda kumfollow MWIJAKU sasa hivi, kwa sababu kwamba mimi nikajua mnaenda kumwanifollow kwa sababu kwamba akatae hela huyo kweli. Akaja akasema ndio hapo sasa, kwa sababu kwamba ndo hapo sasa, yani siku hizi bwana kiki na NANDY za NANDY Festival. Kwa sababu kwamba hii ilikuwa ya moto aisee. By the way ni kwamba kama mimi nilivyokwisha kusema na kwa nature ya MWIJAKU inavyoonekana, kukataa pesa ni kazi sana. Kukataa pesa ni kitu ambacho kiukweli hata mimi najiuliza hapa mara mbili mbili sipati jibu, lakini kwa akili tu ya kawaida ya haraka haraka nakataa. Nakataa. MWIJAKU hawezi kupokea, hawezi kukataa pesa kubwa kiasi hicho, kwa sababu kwamba friji yake haigandishi. Mwingine akaja akasema sio kweli MWIJAKU bwana ni anasema MWIJAKU sio kukataa hiyo pesa, kwa sababu kwamba ila nyie mnamwamini kabisa MWIJAKU. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wa kukataa milioni 1.8 yuko wapi hapo? He jamani, hebu jiongezeni basi. Anti MWIJAKU mgombanishi sana, kisha hakupewa tu hela na NANDY. Sasa kwamba MWIJAKU tu akatae milioni 1 ya kumchafua mtu na hizo voices zinatokaje sasa?
Anasema hizi ni kiki tu zinazoendelea. Mwingine akaja akasema ila MWIJAKU bwana ni wakukataa kweli hela. Kwa sababu kwamba da kweli maisha roho mbaya. Mwingine akaja akasema soma comment tufahamiane. Mwingine akaja akasema kwamba MWIJAKU ukatae milioni 1,800,000 wewe subutu 50,000 tu ukatai. Wewe MWIJAKU hebu mwiteni kwenye kamati ya maandalizi. Jamani avuke, anavuka mipaka sasa. Mwingine akaja akasema kwamba kiki ya NANDY Festival huyo, anasema kwamba NANDY Festival, so watu wameanza kuhisi labda itakuwa ni kiki. Wanasema kwamba pumbavu huyo, ambavyo friji lake aligandisha angeweza kweli kukataa pesa. Anasema kwamba masuala mpaka this time mwacheni NANDY tu enjoy. Kwa sababu kwamba NANDY wangu jamani, mimi ulipata wapi ujasiri wa kumwamini MWIJAKU jamani? Mwingine akaja akasema kwamba kuna watu wa kusikilizwa lakini sio mshono wa kichwa tena kipindi hiki cha baridi. Mwingine akaja akasema kwamba maisha yako ni kama eti ni kama dem tu furu mbea. Mwingine akaja akasema kwamba MWIJAKU hana jipya, anatafuta kiki kuona NANDY anazungumziwa, anazunguka sana wiki yote. Mwingine akaja akasema aliyetoa video anahusikaje? Aliyetoa video anahusikaje na huo upumbavu wenu? Anasema mtu yuko kimya anafanya kazi zake, mnajadili kwa vita. Mwingine akaja sasa kwamba mtamuua jamani mwenzenu na pressure na ni mjamzito tu. Mwingine akaja akasema MWIJAKU friji lake aligandishi jamani, mwacheni tu. Kwa sababu kwamba tu MWIJAKU sio bure, atakuwa kapewa milioni 2 na Wasafi. Kwamba bwana MWIJAKU sio bure, itakuwa kapewa milioni 2 na Wasafi. Lakini ndio hivyo, binafsi mimi nimekataa. MWIJAKU sio kukataa. MWIJAKU sio wa kukataa milioni 1.8, sio wa kukataa milioni 1, sio wa kukataa milioni moja point.